Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu sifa ya khiana katika Uislamu. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua vyema maana ya khiana pale aliposema katika hadithi yake, alamatul munafiq thalatha, yani alama za mtu mnafik ni tatu. Na miongoni mwa alama hizi tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tumina khana, yani akiaminiwa mtu hufanya khiana, yani hujivua mwenyewe ile sifa ya uaminifu na kuwa mnafiki. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu sifa hii ya unafiki ndani ya Quran, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika ya wanafiki watakuwa siku ya Kiyama katika shimo la chini kabisa motoni. Dada zangu katika imani, Uislamu unatufunza sifa njema za ukweli kutimiza ahadi na uaminifu. Dada zangu katika imani, na sifa hizo njema ni miongoni mwa sifa za watakaopata janna, Jannatul Firdaus. Na pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Suratul Ma'arij aya ya 32, kupeana sifa kwa wale ambao kwamba hawatekelezi sifa hii mbaya ya khiana. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, Surat Al-Ma'arij aya 32, na ambao amana zao na ahadi zao ni wenye kuchunga na kuzitimiza. Pia anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya dada zangu katika iman ndani ya Quran kuhusu sifa hii mbaya ya khiana katika aya nyingi sana ndani ya Quran. Pale kadhalika miongoni mwa aya hizi aliposema katika Suratul Ghafir aya ya 19, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anajua khiana za macho na yale yanayoficha, yani yanayojificha au yanayoficha vifua. Akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala kutuonya katika Surat Ash-Shu'ara aya ya 218, alladhi yaraka hina taqum, ambaye anakuona wakati unaposimama. Na akasema pia kutuonya katika Quran ndani, yani Suratul Hadid aya ya 4, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, naye yu pamoja nanyi kwa ujuzi wake popote mlipo, popote mtakapofanya ile khiana, yu pamoja, popote mtakapovunja ile ahadi ya uaminifu, yu pamoja nanyi. Anasema kadhalika dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha ta'ala yagharu wa ghiratu Allahi ta'ala an ya'ti al-mar'u ma harrama Allahu alayhi, muttafaqun alayhi. Yani Abu Huraira radhiallahu anhu amehadithia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah subhanahu wa ta'ala hufanya ghera, na ghera ya Allah ni mtu kutenda aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sana kushikamana na sifa hii tukufu ya uaminifu katika maisha yetu ya kila siku, kwani katika sifa hii ya uaminifu na kutekeleza ahadi inapatikana uchamungu, inapatikana khair, inapatikana baraka, inapatikana utulivu wa nafsi na inapatikana kadhalika neema tele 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 kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Quran, Surat Al-Imran aya ya 102, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kama ipasavyo kuogopwa, na wala msife isipokuwa nyinyi mmeshakuwa ni Waislamu wanaojisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu At-Talaq aya ya 2 hadi ya 3 kuhusu umuhimu ya uaminifu na umuhimu wa kutekeleza ahadi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yatawakkalu ala Allahi fahuwa hasbuh. Na yeyote anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala humjalia njia ya kutoka katika shida na atamruzuku kutoka njia ambayo hatarajii. Na yeyote anayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi yeye humtosheleza. Na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran kuhusu umuhimu wa kutekeleza yao ya kuwa umuhimu wa kuwa mwaminifu na umuhimu wa kutekeleza ahadi. Kasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anfal aya ya 29, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Enyi mlioamini, mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni upambanuo wa haki na batil, na atakutafutieni, yani atawadhihirishia yani iliyo ya haram na iliyo ya halali, yani iliyo ya haki na batil, na atakufutieni maovu yenyu na atakughufirieni. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadla adhim, yani fadla tukufu. Dada zangu katika imani, pia imekuja katika hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna ad-dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzur kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnati nabi bani Israil fa inna awwala fitnati bani Israil kana fi an-nisa, rawahu Muslim. Dada zangu katika imani, kadhalika imekuja katika hadith kuwa Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika dunia ni tamu rangi ya kijani, hakika Allah amewatawalisha humo ili awatazame mtakayoyatenda. Basi ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Hakika fitna, yani mtihani ya mwanzo kwa wana wa Israeli ilikuwa ni katika wanawake. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Na katika hadithi nyingine, wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina, rawahu Muslim.
Na katika hadithi nyingine ni kwamba Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, E Rabb, na kuomba uongofu na uchamungu na kuepuka mabaya na kukuasi. Dada zangu katika imani, hii ni dua tukufu ambayo kwamba kila mmoja wetu anapaswa kila mara kufuata suna hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuomba dua hii kama alivyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam: E Rab, na kuomba uongofu na kuomba uchamungu na kuepukana na mabaya na kukuasi. Dada zangu katika imani, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha vikali sana na sifa hii mbovu ya kufanya khiana o ya khiana, pale aliposema ndani ya Quran Surat Al-Imran aya ya 161, wama kana linnabiyi an yaghul waman yaghlul ya'ti bima ghalla yawma al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na haikuwa tabia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeyote kukhini ngawira, na yeyote atakayehini atakuja na kile alichokihini siku ya Kiyama, kisha italipwa kamilifu, yani kamilifu kila nafsi yale iliyoyachuma, nao hawatadhulumiwa. Dada zangu katika iman, mafunzo ya aya hii tunayapata katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama funzo ya kwanza katika ya aya hii imekuja katika hadithi kuwa Abu Malik al-Ashjai amehadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ghulul, yani khiana ya wizi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kipande cha ardhi ambacho yani utakuta watu wawili majirani katika ardhi au katika nyumba, kisha mmoja wao akakata kipande cha ardhi ya mwenziwe bila haki, basi akifanya hivyo atafungwa nacho kutoka ardhi saba mpaka siku ya Kiyama. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad. Ama funzo ya pili ambayo kwamba tunapata katika hadithi hii ni kwamba imekuja katika hadithi kuwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu amehadithia kwamba siku ya vita vya Khaibar, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema, fulan na fulan wamekufa shahidi, fulan na fulan wamekufa shahidi. Walipomtaja mmoja wapo kuwa kafariki au amefariki shahidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, nimemuona motoni kwa sababu ya kanzu aliyoiba katika ngawira, eo katika mali yaliyoachwa ambayo kwamba si katika haki yake. Na hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad. Dada zangu katika iman, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atuongoze na tuilinde maisha yetu na tuwe waaminifu na tujiepushe kabisa na kujiweka mbali na sifa hii mbaya ya khiana, dada zangu katika imani, ambayo inapelekea katika unafiki na ambayo malipo yake kesho siku ya Kiyama ni katika shimo ya chini kabisa ya moto wa Jahannam watawekwa wenye sifa hii mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe sote na sifa hii mbaya na atujalie, atupe uchamungu na uaminifu katika maisha yetu. Shukran jazila wa barakallahu fikum.